Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatano, ambapo kama tulivyoanza hapo jana, tulianza na kaunti ya Kisumu kuhusiana na jinsi matumizi ya fedha yanavyotekelezwa katika kaunti hiyo. Hii leo tunazamia kaunti ya Kiambu. Je, fedha zimetumika kivipi katika kaunti hiyo? Hayo ni baadaye kwenye viunzi vya maadili, lakini pia kwenye sehemu yetu ya pili ya taarifa hizi kwenye KTN News tutakuwa tunajadili masuala ya uongozi na wanawake. Je, wanawake wamejipanga kikamilifu kisiasa kukabiliana na wanaume? Ndilo swali la kauli yako. Je, wanawake wamejipanga kikamilifu kisiasa kukabiliana na wanaume? Tuma jibu lako kupitia nambari 22155, ukianza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi, ama pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTNLeo ama @mKapombe. Kwanza tupate vidokezo. Bwana mmoja amuua mkewe Kisumu na kumdunga mwanawe kisu kutokana na mzozo wa kinyumbani. Rais Uhuru Kenyatta aendeleza siasa zake eneo la kati, huku kiongozi wa ODM Raila Odinga akiwapokea wafuasi. Na mahakama kuu yaagiza kufungwa jela kwa katibu katika wizara ya usalama wa ndani Karanja Kibicho kwa kuwa mjeuri. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sida. Tunaanza huko Kisumu ambapo mtu na mkewe wamefariki kufuatia mzozo wa nyumbani usiku wa kuamkia leo, huku mtoto wao wa umri wa miaka 4 akijeruhiwa katika mtaa wa Bandani jijini Kisumu. Inadaiwa mwanamume huyo alimdunga kisu mkewe kabla ya kujiua. Rashid Ronald anaarifu.
Wakazi wa mtaa wa Bandani hapa jijini Kisumu wakitizama kiwiliwili cha mwanamume huyo kilichokuwa karibu na eneo la maji taka. Baadhi wamepigwa na mshangao ama ukipenda butwa. Inadaiwa jamaa huyo alijitoa uhai usiku wa kuamkia leo baada ya kumuua mkewe na pia kumjeruhi vibaya mwanao wa umri wa miaka 4.
Kufika nikapata nikasikia kama mtoto wa miaka kama 3.5 3 hivi akilia. Sasa kumulika na tochi nikapata kama mtoto anakanyagana na damu, anajaribu kuamsha mamake, mamake alishakufa.
Tulipata kisu, tukapata kama chanja chanja mtoto mdogo ile ya mwaka 4. Tulipata kama ako na alama ya kisu pia. Na hiyo mtoto hakukufa hako. Ikifika saa 7 hivi kuelekea saa 8 tukapata hiyo bwana tena chini ya kisat tena kama amekufa. Hatujui ni nini alikula, nini imeua yeye.
Na hapa ndipo walipokuwa wanaishi jamaa hao. Majirani wanadai kuwa jamaa hao walihamia hapa hivi majuzi na kwamba wamekuwa wakizozana tangu walipoingia mtaani humo.
Kiliingia ndani. Sasa tukaanza kutafuta kisu, tukapata kisu pia hapo ndani imejikunja. Alimdunga mpaka ikajikunja. Kuangalia mwili ya mtoto ambaye alikuwa na damu miguuni mpaka mkono yote, ambapo alikuwa na damu ya mtoto ya mamake pia. Amedungwa dungwa na kisu mgongo yote mpaka kifua, lakini haikuingia ndani ndani sana.
Mtoto huyo amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kisumu. Polisi waliwasili hapa baadaye na kupeleka maiti hiyo kwa chumba cha kuhifadhia maiti huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Aidha, polisi walichukua maiti ya mkewe usiku wa kuamkia leo. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Madaktari kote nchini huenda wakagoma kwenda kazini hivi karibuni. Mgomo huo utawaathiri Wakenya kwenye msimu huu ambapo watu wako kwenye likizo wakijiandaa kwa shamra shamra za sikukuu ya Krismasi. Chama cha kutetea maslahi ya madaktari kimetangaza kuwa mgomo huo utaanza Disemba tarehe 5 ili kuishinikiza serikali kutimiza mkataba wa nyongeza ya mishahara na marupurupu iliyotiwa saini mwaka wa 2013.
On the 5th of December 2016, kindly make necessary arrangements. Kindly ensure that emergency services are attended to in private hospitals that are next to you, and the Constitution mandates private hospitals to offer you emergency services without any pay. So there will be no emergency services in all public hospitals. All doctors will begin their strike action on the midnight of 4th Until such a time that the government of Kenya implements in full the amount that we signed and agreed in 2013.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta yuko ziarani kukagua miradi ya maendeleo na kuwahutubia wananchi katika maeneo ya kati mwa Kenya. Rais aliye kwenye ziara ya ama yuko katika siku ya pili ya ziara ya maeneo hayo ameipa ziara hiyo umuhimu kutokana na kwamba ni ngome ya chama cha Jubilee ili kuwarai kumpigia kura mwaka ujao. Rais Kenyatta alikutana na Bi Martha Karua ambaye alitangaza kuwania ugavana katika kaunti ya Kirinyaga, sawa na Bi Anne Waiguru ambaye yuko katika kinyang'anyiro hicho.
Wakenya wengi wapata shida kubwa, jamii nyingi wapata shida kubwa kwa sababu ya ile cost ambayo wanakuwa nayo wakati wapendwa wao au familia members wanakuwa wagonjwa, wengine kusafiri mbali ndio waweze kupata matibabu.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga hii leo amekariri alishinda uchaguzi wa mwaka 2007 na kumkaribisha Rais Mwai Kibaki kwenye serikali hiyo ya muungano kuepusha machafuko nchini. Raila pia aligusia suala la ripoti ya Tume ya Haki na Maridhiano TJRC alipowapokea wanachama wapya wa ODM kutoka Narok, Samburu na Kajiado.
Shughuli ya kuwalaki wafuasi wa vyama mbalimbali wa zamani waliohamia ODM kwenye makao makuu ya ODM jumba la Orange House Nairobi ikawa fursa ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kukumbuka matukio ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Kibaki yako nipate mimi kazi. Mimi ndo nilishinda uchaguzi. Si nilishinda? Na baada ya fujo ambayo ilifanyika hapo, watu walikufa wengi, Uhuru wanasahau.
Wengi walioasi minofu ya Jubilee Umasaini walidai kulaghaiwa ushindi wakati wa mchujo kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Na Raila hakuchelea kugusia dhuluma za kihistoria Umasaini tangu ukoloni. Mapendekezo ya tume ya TJRC yakisalia ndoto kwenye faili.
Kama wangeweza kuimplement recommendations ya Truth, Justice and Reconciliation Commission, hakungekuwa na shida huko Laikipia.
Magavana Josphat Nanok wa Turkana na mwenzake John Mruttu wa Taita Taveta na wabunge Memusi Kanchory, Junet Mohamed na wengine waliandamana na Odinga kuwalaki watoro kutoka Jubilee.
We want to ask our brothers, tafadhalini, njooni, wacheni nyumba inayoboromoka ya Jubilee, kujeni ODM, Raila atukomboe.
Matukio haya ya kuhama vyama yakijiri wakati chama cha Jubilee na muungano wa CORD vikijipasha makali kukabiliana kwenye uchaguzi mkuu uliopangiwa Agosti mwaka ujao. Mark Namaswa, KTN Leo.
Mahakama imeamuru hukumu ya miezi 3 gerezani kwa katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibichu. Jaji George Odunga alitoa uamuzi huo kufuatia katibu huyo kukosa kufika mahakamani kwenye kesi ambapo alihitajika kueleza ni kwa nini hadi sasa shilingi milioni 2.6 hazijalipwa kama fidia kwa mwathiriwa mmoja aliyeteswa katika jumba la Nyayo. Mahakama iliamuru miaka 3 iliyopita kuwa mwathiriwa huyo alipwe fidia hiyo, lakini hadi sasa wizara husika haijaheshimu amri hiyo. Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet amehitajika na mahakama kumkamata mara moja Kibichu ili ahukumiwe kwa kudharau mahakama. Tuelekee maeneo ya pwani sasa ambapo raia mmoja kutoka Uingereza ameziweka familia mbili katika njia panda kuhusiana na kifo chake. Familia ya mke wa kwanza kutoka Uingereza inadai kuwa baba yao aliuawa na mama wa kambo kutoka Kenya. Uchunguzi wa upasuaji wa maiti umehitilafiana kati ya ule wa serikali na uliofanywa na familia. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Katika mtaa wa kifahari wa Nyali Mombasa, na hususan eneo hili la Shri, ndipo alipoishi marehemu Harry Roy Vivas hadi Februari 14 mwaka 2013 alipokata roho kwa njia ya kutatanisha. Alikuwa na wanawake wawili kutoka Kenya, Azra Parveen Din ndiye anayelaumiwa na yule kutoka Uingereza kwa kumwangamiza marehemu baada ya kumwarifu kuwa angependa kujipatia mke wa tatu.
I think we know what killed our father. It's been proven by the government pathologist as well as the former chief government pathologist.
Government chemists, you got a report from them.
Wakati kesi hii ilipokuwa inaendelea, upasuaji wa maiti uliofanywa na serikali ya Kenya ulibaini marehemu alipewa sumu ya dawa ya panya, lakini familia ya Azra ikiongozwa na mwanawe Helen Alexander waliamua kufanya nyingine ambayo ilidai kuwa marehemu aliaga kutokana na mshtuko wa moyo.
My grandma personally requested that she would pay whatever it cost to have the repatriation of my father. Again, as I said, Din refused.
Kando na hili, wanadai kuwa baba yao hakuwa na mke au familia kutoka Kenya na kuwa kisingizio cha kuwa walimsafirisha mapema kwani alikuwa amebadili dini na kuwa Muislamu si sawa. Ni kisa cha familia mbili kinachotafuta sababu ya kifo cha mpendwa wao, wakati marehemu aliweza kuzikwa na kisha miezi 12 baadaye mwili ukafufuliwa na sasa upo katika hifadhi ya maiti ya Coast General. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tukirejelea ile taarifa kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti ya Kiambu, baadhi ya masuala ambayo yamezua utata haswa katika rekodi za kaunti ya Kiambu kulingana na mhasibu mkuu wa serikali ni haswa mojawapo ni kuhusiana na mradi huu wa mitungi ya kupooza maziwa. Kaunti ilikuwa imetenga shilingi milioni 28.3 kuweza kugharamia mitungi 8 ya maziwa. Hapa tatizo lilikuwa si kuwa mitungi hii haikuweza kununuliwa na kaunti kutoka kwa kampuni ya Dairy Systems and Services Limited mwaka wa 2015 mnamo Mei tarehe 6, ni kuwa kati ya hii mitungi 8 mitungi mitano haijasambazwa, bado inahifadhiwa katika maghala ya kaunti ya serikali ya Kiambu, kuonyesha kwamba ni vitu ambavyo vilinunuliwa lakini havitumiki. Katika jambo la pili ambalo liliweza kutajwa na mhasibu mkuu wa serikali ni katika sekta ya afya, ambapo kuna vifaa vilivyonunuliwa na kaunti vilivyogharimu shilingi milioni 18.3. Ni fedha ambazo zilitumiwa kununua vifaa na dawa. Lakini matatizo ambayo yaliyotokana na gharama ama kununua vifaa hivi ni kuwa vifaa hivi viliweza kununuliwa, hata hivyo havikuweza kutumika jinsi ilivyostahili. Kwanza kabisa ni kuwa vifaa hivi viliwekwa tu kwenye maghala na hadi leo haijaeleweka kwa nini vitu hivi vyote vilinunuliwa ilhali havikuwa na kazi. Pia jambo la pili ambalo limetajwa na mhasibu mkuu wa serikali katika kaunti ya Kiambu kuhusiana na vifaa vya afya ni kuwa chumba ambapo dawa hizi ziliwekwa na vifaa hivi vilivyowekwa ni chumba ambacho mazingira yake hayastahili kwa dawa kama hizo, kwa kuwa huenda zikaharibika ama iwapo zitatumika baadaye huenda zikaleta madhara kwa yoyote yule ambaye atatumia dawa hizo. Jambo la tatu ni kuwa idadi kamili ya vifaa na dawa haijabainika kwa sababu vifaa hivi havijapangwa kwa namna inayostahili na rekodi zake hazijabainika kikamilifu. Jambo la tatu ambalo limezua utata, ambalo mhasibu mkuu wa serikali ameuliza maswali, ni kuhusiana na ujenzi wa chumba cha upasuaji. Na chumba hiki cha upasuaji kilikuwa katika hospitali ya Kiambu Level 4, na chumba hiki sio kuwa hakikujengwa, kilijengwa na kumalizika mwaka wa 2014, lakini katika mwaka wa 2015 ambapo rekodi hizi zilikuwa zinaangaliwa na miradi inaangaliwa kama ilikamilika, ni kuwa wodi hii haikutumika na hata haijaweza kutumika, japo fedha hizi zote ziliweza kutumika katika kujenga wodi hiyo. La mwisho ni kuhusiana na wafanyikazi bandia. Swali hili liliibuka kwani kulikuwa na utata hapa ambapo baadhi ya wafanyikazi walikuwa wanatumia akaunti moja. Sasa ikiwa wafanyikazi wawili watatu wanatumia akaunti moja, basi inazua maswali, ni kivipi unaweza kuwalipa watu kadhaa kupitia akaunti moja? Hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yametajwa na mhasibu mkuu wa serikali katika kaunti ya Kiambu kuhusiana na jinsi fedha zilivyotumika visivyo ama zilitumika lakini mbali na kuwa zimetumika haijaeleweka kama vifaa vilivyonunuliwa vimeweza kumfaidi mwananchi wa kaunti ya Kiambu. Hata hivyo pia tumeweza kuzungumza na wananchi wa kaunti ya Kiambu. Je, wanaelewa kuwa kuna mambo ama miradi iliyofanywa ambayo haijawafaidi? Hebu tusikize.
Pesa ile inatumika kwa kaunti, ukiangalia sana inatumika vizuri kulingana na kazi zile zinaendeleshwa na gavana wetu William Kabogo Gitau. Sasa tunasema kama upande wa health, hospitali hii unaona hapa karibu na sisi inaendelea. Ukiangalia mambo ya maternity iko sawa, wards zimetengenezwa, taa ziko.
Is a problem with collection of the maybe the system itself, because tunasoma kwa gazeti Kiambu is one of the worst in terms of kutumia pesa na allocation ya pesa and utilization. So unaonekana there's a problem there at the county offices in terms of revenue collection and utilization.
Tuseme pesa iko but haifanyi zile kazi inafaa kufanywa. But sasa you can see pesa inasemekana inafanya kazi, lakini hiyo pesa inaenda wapi? Juu huwezi sema ati utafanya kazi bila pesa. So pesa iko ya kufanya kazi, lakini hiyo pesa haifanyi kazi ile inafaa kufanya.
Yao inajaribu lakini haijafika kiwango ya juu sana. Juu ufisadi ugali uko tu. Watu wako na hiyo ufisadi. Haijaisha, hawajaingia kabisa huko ndani. Ndio watoanisha hiyo nini maneno.
Mimi ni Karo.
Karibu tuingie uwanjani. Mkufunzi wa Harambee Starlets David Ouma amesema kuwa ukosefu wa uzoefu ndio ulisababisha kikosi chake kusuasua katika dimba la taifa bingwa barani Afrika. Starlets walirejea jana usiku kutoka Cameroon punde tu baada ya kubanduliwa kwenye mchuano huo.
Kikosi cha timu ya taifa ya soka kinadada Harambee Starlets kilirejea siku ya Jumatatu usiku kutoka Limbe, Cameroon baada ya kubanduliwa nje ya michuano ya AWCON. Wakiwa wanashiriki kwa mara ya kwanza katika dimba la taifa bingwa barani Afrika, Harambee Starlets walimaliza wa mwisho katika kundi B wakipoteza mechi zao zote tatu dhidi ya Ghana, Mali na Nigeria.
I think it has been a big, big experience for me as a coach and the team, because our players have really shown the ability to play. Of course, we did not reach our target in terms of arriving at the semi-finals. We had the potential to do it.
Starlets walichabangwa mabao 3-1 na Ghana katika mechi yao ya ufunguzi iliyogubikwa na sintofahamu ya uamuzi kabla ya kulazwa na Mali kwa mabao sawia na hayo, kisha wakatitigwa na mabingwa watetezi Nigeria mabao 4 mtungi.
I think in these games we have conceded mostly with the set pieces from the wide areas. So this is something that we want to improve going forwards as a team.
Licha ya kuandikisha historia mbaya ya kufungwa jumla ya mabao 10 katika mashindano hayo, mkufunzi David Ouma anasema kikosi chake kilijitahidi kadri ya uwezo wao.
We had good moments in all the three matches, and of course we had also to score 2 goals. Sometimes you can see it a bit minimal, but for me it means that of course we had also some brilliance in the game. So this
I think the federation should work on to give us a lot of friendly matches, a lot of training with these big teams.
Ingawa timu hiyo ilishindwa kufikia azimio la kufuzu kwa awamu ya nusu fainali, wachezaji wana imani kwa uzoefu waliopokea utawasaidia pakubwa katika mechi zijazo. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Katika taarifa ya tanzia, ndege iliyokuwa imebeba wachezaji wa timu ya Chapecoense kutoka Brazil wakielekea kwa fainali ya Copa Libertadores dhidi ya Atletico Nacional ilianguka katika nchi ya Colombia na kusababisha vifo vya watu 76 wakiwemo wachezaji hao. Ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria 81 ikiwemo timu hiyo, na inasemekana kuwa watu 6 pekee ndio walipona katika ajali hiyo iliyotokea kwenye eneo la Medellin. Chapecoense walipandishwa daraja hadi ligi kuu nchini Brazil mwaka 2014 na wakabandua San Lorenzo kutoka Brazil wiki iliyopita ili kujikatia tiketi ya fainali ambayo ilikuwa ichezwe siku ya Jumatano.
Venga, ¿dónde está el de Cruz Roja? No me vaya. Ahí el de Cruz Roja, mi amigo, nos interpreta, por favor.
Mola ilaze roho zao mahali pema peponi. Mtazamaji, katika sehemu ya pili ya taarifa hizi tunazungumzia masuala ya wanawake na uongozi. Kwenye sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza, je, wanawake wamejipanga kikamilifu kisiasa kukabiliana na wanaume? Je, wanawake wamejipanga kikamilifu kisiasa kukabiliana na wanaume? Hapa studioni niko naye Seneta Daisy Nyongesa pamoja na Dina Awor Agai ambaye ni mtetezi wa wanawake. Tutakuwa na mahojiano hayo. Kama una kauli yoyote unaweza kututumia kupitia nambari ya rafa 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo na @MKapombe. Tukutane kwenye KTN News.